Bwana asifiwe kanisa. Amen. Kanisa Bongo asifiwe. Amen. Yes, leo ni siku yetu nzuri sana. Siku yetu nzuri sana. Ni ibada nzuri na ni ibada ambayo kwa jina la Yesu unarudi kwenye asili yako tena. Haleluya. Unarudi kwenye asili yako tena katika jina la Yesu. Unatoka kwenye asili ya kuonewa unaenda kwenye asili ya kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka kwenye asili ya kutekwa, wewe ndio unaanza kuteka katika jina la Yesu. Ni maombi yangu uwateke kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu uwateke kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu uwateke kwa jina la Yesu Kristo. Wale wa kutekwa watekwe kwa jina la Yesu. Wanatekwa, wanatekwa. Wanatekwa, wanatekwa. Balozi mchawi anatekwa, anatekwa. Mtendaji mchawi anatekwa, anatekwa. Mwenyekiti mchawi anatekwa, anatekwa. Sema fire. Mwanangu, kama ukiwa na hela, paka lip shine, paka lipstick, paka lip balm, paka angel face, vaa mchuchumio, pendeza kwa jina la Yesu. Kwani umesema ukipaka angel face ndio uende mbinguni? Wewe kama unasubiri kwenda huko, endelea kusubiri.
Amina.
Sisi wenzako tumeshatulia.
Amina.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama unaandika, andika somo linaitwa kinga ya ubalozi. Kinga ya ubalozi. Kinga ya ubalozi. Waingereza wanaita diplomatic immunity. So nataka nikuelezee leo kwamba wewe unayo kinga ya ubalozi kwa jina la Yesu. Au unayo kinga ya kibalozi. Kwanza ninahitaji ujitambulishe kwamba wewe ni balozi wa Mungu. Hebu sema mimi ni balozi wa Mungu.
Mimi ni balozi wa Mungu.
Yes, hilo ndo jambo la kwanza. Hata kama utasahau mambo mengine yote, ukiulizwa leo umejifunza nini, mwambie tu leo nimejifunza kwamba mimi ni balozi wa Mungu. Neno balozi wa Mungu kwa Kiswahili kingine inaitwa mjumbe wa Mungu. Mjumbe wa nani? So ambassador, for sometimes you can call him as a mjumbe. Mjumbe. Bwana asifiwe sana. Mjumbe. Unajua mjumbe akiwa ametumwa haendi kuongea ya kwake, haendi kuongea Naomba unielewe vizuri hapo kabla sijasoma maandiko.
ya kwake.
Mjumbe, hebu sema mimi ni mjumbe.
Mimi ni mjumbe.
Rudia tena.
Mimi ni mjumbe.
Ukiwa mjumbe hauendi kujiongelea ya kwako, utaenda kuongea ya yule aliyekutuma kama mjumbe wake, kama mjumbe huyo ndo mjumbe. Mjumbe haongei ya kwake, mjumbe anaongea yule aliyemtuma. Kama unaamini mpigie Yesu makofi tena. Ukikaa safu ya mbele na safu ya pili, nataka uandike, la sivyo nakunyanyua hapo. Usikae mbele afu uandike. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikuoneshe mjumbe wa kwanza ni yupi kwenye Biblia, na katika mjumbe huyo tunatakiwa sisi tujifunze kwake. Tujifunze Amen.
kwake.
Haleluya. Kwenye kitabu cha Mathayo 28. Kitabu cha Mathayo 28. Mathayo takatifu 28. Nataka nikufundishe mwanangu, tukitoka hapo kuna mambo nataka ni yavuruge vuruge, alafu ya kwako yakae sawa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mathayo 28 na ule mstari wa 18. Mungu asifiwe sana. Hizi ni habari ambazo wakati Yesu amefufuka. Wakati Yesu amefanya nini?
Amefufuka.
Yesu alipokuwa amefufuka, Biblia inasema Yesu akaja kwao. Yesu akaja Chinangali. Akaja wapi?
Chinangali.
Yesu akaja PAC Chinangali. Akasema nao.
Akasema na Neema, akasema na Ana, akasema na Yudia, akasema na Margaret. Akawaambiaje? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Rudia tena, mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu anasemaje 19? Basi enendeni. Basi fanya nini?
Enendeni.
Basi fanya nini?
Enendeni.
Basi fanya nini?
Enendeni.
Basi fanya nini?
Enendeni.
Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Niliwahi kuambia jambo moja. Leo kuna mama, wenyewe mama sina nyinyi mna shida gani mjini huko? Mama anasema nilichukuliwa na malaika nikapelekwa kuzimu. Kuzimu umerudi na habari gani? Kule nimemwona sijui mchungaji fulani alikuwa anahubiri injili, na kuambia ukimkuta mchungaji jehanamu, kifo cha Yesu hakina maana. Hakina nini? Yaani alikuwa ameokoka, amelikiri jina la Yesu. Kifo cha Yesu hakina maana. Lakini Yesu alipoenda kuzimu, yeye hakuja na habari za kuzimu. Leo mama wakienda wanasema nimechukuliwa na malaika nimepelekwa kuzimu, anakuja na habari nyingi zinatisha. Ndio unakuta mama anaimba, jamani, siku za mwisho hizi. Wewe, siku za mwisho zipo tangu Yesu akiwa wapi? Duniani. Hizi zilizopo hizi ni mwendelezo wa siku za nini? Za mwisho. Yesu anapotoka kuzimu kule anakuja duniani, anakuja na habari nyingine kabisa. Anafika anawaambia, jamani, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Alafu anaambia kwa mamlaka hiyo niliyopewa mbinguni na duniani, enendeni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani maana yake anawatuma. Hawajaenda kwa nguvu zao, hawajaenda kwa mamlaka yao. Alipofufuka, ile mamlaka Yesu aliyokuwa nayo akampa Obedi, akamwambia kwa mamlaka hii nenda ukahubiri nini? Injili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, mitume hawa Mungu anaambia waende. Hebu sema waende.
Waende.
Lakini wanavyoenda hawaendi kwa nguvu zao, hawaendi kwa mawazo yao, wanaenda kwa nguvu za Mungu. Hebu sema kwa nguvu za Mungu.
Kwa nguvu za Mungu.
Hebu sema kwa mamlaka ya Mungu.
Kwa mamlaka ya Mungu.
Wanaenda kwa mamlaka ya Mungu kuhubiri nini? Injili. Kuhubiri nini?
Injili.
Kuhubiri nini?
Injili.
Sasa nisikilize. Yesu hawezi kuwatuma watu wakahubiri injili kama yeye hakuwahi kutumwa kuhubiri nini? Injili. Narudia. Yesu hawezi kuwatuma watu wakahubiri injili kama yeye hajawahi kutumwa kuhubiri nini? Injili. Ninakuhakikishia kila ambacho Yesu anakuambia ukifanye, yeye amewahi kukifanya. Haleluya. Anavyokuambia, anakuhimiza kahubiri injili. Aliwahi kuhubiri. Bible inasema alikuwa akizunguka kando kando ya Uyahudi akihubiri habari njema, akiponya magonjwa na kuondoa na udhaifu wa kila aina kwa watu. Na asubuhi ya leo, kama uko chini ya sauti hii, ninatamka kwa jina la Yesu, magonjwa yasikukalie wewe kwa damu ya mwanakondoo. Kila aina ya udhaifu isikukalie wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ni kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya, ni kazi ambayo Yesu aliitenda, ni kazi ambayo Yesu aliisimamia, ni huduma ambayo Yesu alitenda akiwa duniani. Na mimi kwa mamlaka hiyo hiyo ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, uwe na afya iliyo kamili katika jina la Yesu, uwe na uzima ulio kamili kwa jina la Yesu Kristo. Natamka watoto wako wawe na afya kwa jina la Yesu. Natamka ndoa yako iwe na uzima kwa jina la Yesu. Natamka kila kitu chako kiwe na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu hawezi kukutuma, hawezi kukwambia ufanye kitu fulani kama yeye hajafanya. Kama yeye hajafanya nini? Anapokuambia toa pepo, yeye ameshawagaragaza wengi sana. Na kwa jeuri wengine akaingiza kwenye nguruwe. Nguruwe wa mwaka 2000 hata mimi sijazaliwa, eti mtu ananiambia nisile kitimoto mimi. Jamani, acheni mambo yenu jamani, tuheshimiane. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu sema nimetumwa kwa mamlaka ya Yesu.
Nimetumwa Kwa mamlaka ya Yesu.
Sema mamlaka ya Yesu ndiyo mamlaka yangu.
Mamlaka ya Yesu. Ndiyo mamlaka yangu.
Sema mamlaka alionayo Yesu ndiyo mamlaka nilionayo.
Mamlaka alionayo Yesu. Ndiyo mamlaka nilionayo.
Ile Mamlaka ya Yesu aliyokuwa anahubiria Injili ndiyo mamlaka nilionayo. Mamlaka ile ile ambayo Yesu alitolea mapepo ndiyo hiyo ninayo. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninaomba hilo jambo likae kwenye moyo wako mwana Mungu. Kwenye hili kanisa hakuna kitu kinachoniumiza eti mtu ameletwa hapa kuombewa, umempigia muonaji hapatikani, eti unamchukua mtu unamtoa hapo unapeleka kanisa lingine. Nikikujua ama na hili kanisa ama ina nini? Umesikia hapa Mungu hayupo. Ukiona basi umeogopa, mlaze hapa. Hapo atamaliza wenyewe, mweke hapa. Unajua unapoona ni pa kawaida, nikuite uje usimame na mimi niko sasa hivi pana hubiri. Mwite mmoja. Alafu niwaambie washikaji zangu wafanye manuva. Nataka nikuoneshe hili jambo, nipige hatua nzuri. Hatua nini? Nimekuambia wewe ni mjumbe wa nani?
Wa Yesu.
Ni mjumbe wa nani?
Wa Yesu.
So kama wewe ni mjumbe wa Yesu, ukipewa kusimama hapa mbele ufundishe watu, hakikisha unaongea habari za Yesu. Habari za nani?
Za Yesu.
Wewe si ni mjumbe wa Yesu?
Amina.
Kwa hiyo unatakiwa uongee habari za nani? Za Yesu. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Yohana 20, Yohana Mtakatifu 20 na ule mstari wa 20 tuanzie hapo. Yohana 20 na ule mstari wa 20 tuanzie hapo na kuendelea mpaka tutakapofikia. Neno la Mungu linasema, naye akiisha kunena hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Mungu akutokee na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akutokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akutokee kwenye mahitaji yako kwa jina la Yesu. Mungu akutokee kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe hitaji la moyo wako kwa jina la Yesu. Mungu akupe kile unachotaka kwa jina la Yesu. Walipomwona Bwana walifurahi. Walifanya nini?
Walifurahi.
Walifanya nini?
Walifurahi.
Walifurahi. Mstari wa 21 anasemaje? Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Neno nawapeleka halina tofauti na neno ninawatuma. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Yesu alipomaliza kuwaonesha kwamba jamani, ni mimi nilikuwa nimetundikwa msalabani, sipo tena, kaburini sipo tena. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wanasubiri wanene habari za ufufuo wa Yesu siku ya Pasaka. Pasaka ikiisha na habari za ufufuo zimepotea. Nisikilize mwanangu, kwenye hili kanisa tutazinena habari za ufufuo wa Yesu from January to December, kwa maana hapo ndipo penye ujasiri wa maisha yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo alivyomaliza kuwaonesha akawaambia, amani iwe nanyi, amani iwe nanyi, amani iwe Alafu anawaambia jamani, kama mimi nilivyokuwa nimetumwa na mimi nawatuma hivyo hivyo.
nanyi.
Umenisikia vizuri eh?
Amina.
Unanisikia vizuri eh? Ngoja nirudie kama hujanielewa vizuri. Nataka nati ya mtu mmoja ifunguke. Badala ya mambo ya Mungu kuyaona ni ya kawaida, uanze kuona mambo ya Mungu ni ya muhimu sana kuliko chipali na mzimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anasema kama Baba wa mbinguni alivyokuwa amemtuma Michael, ndivyo ambavyo Michael anataka amtume Obedi. Songa mbele kwa jina la Yesu. Yesu alitumwa kuja kuhubiri nini? Injili. Kuhubiri nini? Hiyo injili ambayo Yesu ametumwa kuja kuihubiri sio mpya, ilikuwepo hata kabla yeye hajaja duniani. Hajaja wapi?
Duniani.
Na ndio maana unaona kwenye Isaya 7:14 Nabii Isaya anatabiri, anasema Mungu ataonyesheni ishara ya kwamba bikira atachukua mimba naye atamzaa mtoto mwanaume, jina lake atamwita nani? Imanueli. Mungu asifiwe sana.